Habari, leo tutajifunza kuhusu majira na hali ya hewa. Tutajifunza majina yao katika lugha ya Kiswahili na pia tutaimba nyimbo nzuri kuhusu majira na hali ya hewa. Hebu tuanzeni sasa.
Yeah!
Haya, kwanza tunatakiwa tujue ya kwamba kuna majira manne katika mwaka, nayo ni kiangazi, masika, kipupwe na vuli.
Ndiyo.
Tuanze kuchambua majira ya kiangazi. Kiangazi ni kipindi cha joto kali. Jua linawaka sana, miti hukauka na ukame huingia. Kiangazi huanza mwezi wa 11 hadi mwezi wa kwanza. Tuendelee na masika. Masika ni msimu wa mvua nyingi. Miti hunawiri na kuchanua majani mapya ya kijani baada ya kupita kiangazi chenye jua kali. Masika huanza mwezi wa pili hadi wa nne. Haya sasa marafiki zangu wadogo, tuendelee na kipupwe. Hichi ni kipindi cha upepo na baridi kali. Kipindi hichi huanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7. Haya sasa marafiki zangu wadogo, tumalizie na majira ya vuli ambayo mvua ndogo ndogo hunyesha. Majira haya huanza mwezi wa 8 hadi wa 10.
Ndiyo.
Sasa ni muda wa kujifunza hali za hewa. Kuna mvua, jua na baridi. Haya sasa marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kuimba wimbo wa kufurahisha.
Yeah!
Majira na hali ya hewa ni vizuri kuyajua, kiangazi na masika, kipupwe na vuli. Jua linaangaza, mvua inanyesha, baridi inapiga, furaha kwa kila mtu. Je, mlifurahia wimbo wa majira na hali ya hewa?
Ndiyo.
Vizuri sana watoto. Sasa ni muda wa kucheza mchezo wa kuvutia. Tuanzeni sasa.
Yeah!
Je, mnaweza kuniambia kuna majira mangapi katika mwaka?
Ndiyo.
Niambieni sasa.
Manne.
Je, mnaweza kunitajia majina ya majira manne ya mwaka?
Ndiyo.
Nitajieni sasa. Kiangazi, masika, kipupwe na vuli.
Yeah!
Vizuri sana watoto. Je, mnaweza kunitajia hali za hewa?
Ndiyo.
Nitajieni sasa.
Mvua, jua na baridi.
Yeah!
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Mumejifunza kwa haraka sana siku ya leo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.